Mtu wa Mungu. Tunapokuwa tunakuja kanisani, mara nyingi wanasema hatuji kanisani kwa sababu ni Jumapili. Tunakuja kanisani kwa sababu tuna hekima ya kimungu tunayoitafuta. Amen. Amen. Kwa hiyo ukipata neema ya kuja kanisani, akili yako yote ikae attention kwamba kuna kakitu ambako nimekwama mahali, nahitaji kupata hekima namna ya kutoka hapa. Nimewahi kuzungumza na mtu kwa baada ya hekima, akawa anawaza kwamba hekima ni maneno fulani ya busara ambayo yametengenezwa vizuri, ambayo ukiyasikia yakizungumzwa yakitoka kwenye kinywa cha mtu yanakupa faraja fulani, au yanakupa mwangaza fulani, au yanakupa tumaini fulani. Sikia mtu akisema huyu baba ana hekima. Asilimia kubwa ya watu ambao wanatumia hilo neno baba ana hekima, wanachomaanisha mioyoni mwao ni maneno ya busara ambayo yana ladha fulani ndani yake. Kwa mfano, umeenda kwa mtu fulani ukiwa na jazba, ukiwa na hasira, mambo yamekuendea ndivyo sivyo. Alafu unaenda kwa mzee mmoja anakushauri, anakuambia usijali, kuliko kalipize kisasi, achana naye, wewe kaa tu, haya mambo yataisha hivi na vile na vile. Unakaa moyo wako unatulia, unasema huyu mzee ana hekima. Lakini sio kweli, sio ile haikuwa hekima. Yule mzee alikushauri vizuri, haikuwa hekima. Hekima ni tofauti na maneno ya busara. Hekima ni zaidi ya maneno ya busara. Ukisikia mtu akisema hekima, anachomaanisha mara zote unamjaga ni akili fulani, ujuzi fulani, uwezo fulani, ufahamu fulani ambao wewe hauna. Kila mtu unayemwona kwenye maisha amefanikiwa, yeyote unayemwona amefanikiwa kwenye eneo lolote, kuna hekima ambayo anayo ambayo wewe hauna. Kila eneo lina kanuni zake namna ya kuliendesha. Kila eneo kuna kanuni za ndoa. Ukiona ndoa inaenda vizuri, maana kuna kanuni fulani za ndoa ambazo wameziapply hawa watu. Ukiona biashara ya mtu inaenda vizuri, maana kuna kanuni fulani ya biashara ambayo wameapply. Nasikia vizuri watu wa Mungu? Nasikia vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo ukiona kuna eneo lolote mtu amefanikiwa kwenye eneo lolote, automatically hii ina maana kwamba kuna kanuni fulani ambazo ameziapply, ambazo hizo kanuni zinamfanya anafanikiwa. Wewe uliyeko jirani naye, hata kama unamuona anaamka saa 1 na unaamka saa 1, anafungua ofisi yake muda huo na unafungua muda huo, ila baadaye kwenye matokeo, kwenye mauzo, yeye ameuza vizuri kuzidi wewe. Hii maana yake ni kwamba kuna hekima fulani anazo, kuna akili fulani anazo, kuna ujuzi fulani anao, kuna kanuni fulani ambazo yeye ameziapply kwenye biashara yake, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, ambazo hizo zinamfanya anafanikiwa, alafu hujafanikiwa. Amen. Amen. Kwa hiyo ukimwona mtu anaendelea kwenye eneo lolote, automatically hii kuambie kwamba kuna kitu anakijua ambacho wewe haukijui. Unaona huduma zinasuasua, haziendi, kama tunaona hii haiendi, tupo kuna kanuni tukiziapply. Aidha kwa kukusudia au kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Ukiona mimi na wewe tunashindwa kuelewana, tuna ugomvi mimi na wewe mara kwa mara hatuelewani, maana yake ni kwamba kuna hekima ambazo mimi nimekosa au kuna hekima ambazo nimekosa za jinsi ya kuishi na mimi au za mimi jinsi ya kuishi na wewe. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo mafanikio yote kwenye maisha yanategemeana na kiwango cha hekima ambacho huyu mtu amekiapply kwenye jambo lake. Maendeleo yote kwenye kazi yanategemea na hekima ambayo mtu ameachilia kwenye kazi. Na ndio maana kuna watu wana kanuni zao, huwezi kumtoa hapo. Kuna watu ofisini wao wanafungua saa 2 asubuhi, wanafunga saa 7. Hata ujazane hapo wewe mteja hawaendelei zaidi ya hapo. Kwa nini? Kanuni. Amen. Amen. Sasa kama kuna kanuni ambazo watu wanazijua kwenye maisha na zinawasaidia, nataka tufahamu jambo moja. Ukiona wewe umekwama kwenye eneo fulani, hii haimaanishi kwamba hilo jambo haliwezekani. Hii inamaanisha kwamba umekosa nini? Hekima. Hekima ni nini? Akili fulani, ujuzi fulani, ufahamu fulani, uwezo fulani juu ya jambo fulani. Kwa hekima ya mwenye hekima ni hii. Hekima mwenye hekima ni hii. Kuna jambo lake haliendi, kuna issue yake haiko sawa, lakini amemwona mtu mwingine jambo lake linaenda na issue yake iko sawa. Hekima ya mwenye hekima ni kumwendea mwenye hekima ampe nini? Hekima. Kwa mimi ndoa yangu inanisumbua, lakini jirani yangu ya kwake inaenda vizuri. Najiuliza mimi nakwama wapi? Kwa nikiwa na hekima sasa namfuata jirani yangu, namwambia ndugu, mimi hekima, mimi ndoa yangu inanisumbua. Kwa nini? Mimi niko hivi, mume wangu yuko hivi. Tunafanyaje? Yeye kwa sababu ana hekima atakwambia basi yeye akiwa hivi, wewe kwa hivi. Na yeye akiwa hivi, na wewe ukiwa hivi, yeye kwa atakuwa hivi. Kwani mtu kusikia mtu akisema hivi? Ukitaka ugomvi uishe, wote msipande. Mmoja akipanda mwingine. Wewe unadhani hicho ni nini? Ni hekima. Si nifahamu. Si ndio? Haya wewe kwazika sasa hapo unaongea kwa hasira na mimi naongea kwa hasira. Unataka uonyeshe wewe ni mbogo, Na mimi nataka nionyeshe na mimi ni swala. Wote tunataka tupande juu namna hii. Kinachotokea nini hapo mbele? Maana yake tunashindwa kuelewana, baada ya hapo vurugu, vurugu, ugomvi, mambo mengine yanaendelea. Amen. So, nimalize kusema hivi kwenye point hiyo. Kila mtu aliyefanikiwa kwenye engo fulani ya maisha, anyone who has a certain successfully, yeyote mwenye mafanikio kwenye engo yoyote ya maisha. Maisha ni kila kitu. Maisha ni ndoa, maisha ni biashara, maisha ni watoto, maisha ni kilimo, maisha ni kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo ukiona kuna eneo fulani haliko sawa kwako, kuna hekima huna. Busara nzuri kutafuta mwenye hiyo hekima, umuulize natokaje hapa. Sasa nisomee Zaburi. Najua ushapata point hapo. Nikizungumzia hekima unajua ni nini sasa hivi, si ndio? Wow. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, au kuketi barazani kwenye nini? Sikilizeni watu wa Mungu, dunia ilivyo sasa hivi, kila mmoja anacho anachojua. Kila mmoja anacho anachojua ambacho wewe inawezekana ukijui au unakijua. Mimi sasa nahubiri hapa, kuna mwingine anajua kuhubiri kuliko hata mimi. Yupo. Akija tukimpa mic atahubiri vizuri kuliko hata mimi. Na mimi nitasema wow. Wow. Nitaandika na notes nitasema wow. Hii kuambie kwamba mtu yoyote unayempa nafasi akushauri, huyu mtu kama amekaa barazani kwa wenye mizaha, kama mtu ameketi barazani kwa wenye mizaha au amesimama katika njia ya wakosaji, ushauri atakaokupatia utafanana na yale anayopata. Ni nani ambaye anashauri maisha yako? Kama ni mtu anayekwenda katika shauri la wakosaji, ni mtu anayesimama barazani kwenye mizaha, hakuna ushauri wote wa maana utakaopata. Na uelewe kwamba ushauri unaopata unaashiria unaenda mpaka wapi. Aina ya ushauri unaopokea kwa watu, wewe ushauri unaeleza wewe umbali wako wa maisha unaelekea wapi. Kama umekaa barazani kwa wenye mizaha, kila mara utakapopeleka wazo lako zuri, kila mara utakapoenda kuomba ushauri, utapewa ushauri ambao huyu mtu ameupata kwa kuketi kwa watu wenye mizaha, au huyu mtu ameupata kwa kukaa na watu ambao hawana haki. Wasio haki maana ni watu ambao ndani yao kuna uovu. Who is divine advising you? Nani ambaye anakushauri maisha yako? Watu wa Mungu, hakuna ushauri wowote duniani kutoka kwa mtu yoyote utakao upata ambao una nguvu na uwezo mkubwa kuliko ule unaotokana nini? Na neno la Mungu. Hakuna ushauri wowote duniani ukawa bora kwenye eneo lolote na ukakujenga vizuri kuliko ushauri ambao anaweza akautoa Mungu kwa njia ya neno lake. Kwa kila aina ya ushauri kwenye maisha unaotaka uko hapa. Ukiukosa hapa, utaenda kwa watu huko nje watakupatia. Jiulize, wewe ushauri unaokupatia umepata wapi? Kwa sababu anayekushauri anakuchorea barabara yako. Huwezi kwenda nje ya anayekushauri. Ndio Biblia inasema wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana.
Patana.
Kiingereza wanasema two can never walk together unless they agreed. Manake ili mimi na wewe kwenye njia moja tumepatana. Okay, wote tunakaa barazani kwa wenye mizaha, wote tunapokea ushauri wetu kwa watu wa busara. Unategemea nini kitatokea kwenye maisha yetu? No where we are going. Hatuna tunapoenda. Watu wengi wamepoteza fursa za maisha. Watu wengi wamepoteza mafanikio au wamepoteza dira ya maisha kwa sababu ya kumpa mtu sikio ayashauri maisha yake ambavyo hakupaswa kufanya. Kuna mtu anasaidika hapa. Kama sio wewe basi mwingine. Amen. Amen. Huwezi kwenda zaidi ya ushauri unaopewa. Never. Kwenye maisha huwezi kwenda zaidi ya ushauri unaopewa. Speed yako ya maisha inategemea na ushauri gani umebeba. Ukimpeleka shule mtoto ya Kiswahili, baada ya miaka 3 ukimwambia how are you, atakwambia eh? How are you? Atasemaje? Eh? Lakini alienda English medium, ukimwambia how are you, atasemaje? I am fine. And you? Si ndio? Si ndio? Mtu wa Mungu, huwezi kutapika pilau na umekula makande. Aina ya ushauri unaopokea unakuchorea nini? Barabara yako ya kwenda. Where are you getting your advices? Vitu vikiwa vimekwama, mambo hayaendi. Huku mambo hayako vizuri, huku mambo hayako vizuri. Ni wapi unapopata ushauri? Ni wapi ambapo sikio lako linasikiliza na linasikia kitu gani? Dunia ilivyo hii, hautamwona shetani na mapembe. My friend, shetani hawezi kuja mapembe.
Unapopatia ushauri panatueleza unaenda umbali gani. Siku zinazidi kwenda, nafsi inajengeka ya mtu na inajengeka na nini? Na kile ambacho unakipokea. Kwa hiyo kama kwa mtumishi Kambwinda nitajifunza kutoa, nikakaa kwa mtumishi Chechetu nikajifunza upendo, nikakaa kwa mtumishi Magadi nikajifunza hekima, nikakaa kwa mtumishi Zebedayo nikajifunza kitu kingine. Maanake nafsi yangu itakuwa na mavitu mengi ambayo hayana maana. Yaani Zebedayo akajenga hapa, Kambwinda akajenga hapa. Muda umefika sasa unatakiwa uapply hekima kwenye maisha. Jambo hili hapo nafanyaje? Kwa Zebedayo niliambiwa nifunge na kuomba. Kwa Kambwinda niliambiwa nitoe sadaka. Si ndio? Kwa Chechetu niliambiwa nikalie madhabahuni, niende tu nikalie. Si ndio? Kwa mwingine si Magadu, yeye alisemaje? Magadu alisema nenea, amka usiku kivuli chako kinenee. Sasa unafanya nini hapo? Unachokufanya? Kwa sababu gani? Msingi umejengwa na kila kitu. Paulo akasema hivi, nimekwisha kujenga msingi. Mjenzi mwingine yoyote atakayekuja kujenga nje ya msingi huu, huyo mtu alifai. Maanake msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Kwa hiyo kwenye jambo lako lolote ukikwama, lazima urudi kwenye neno. Neno linasemaje kuhusiana na jambo? Kwa sababu hakuna situation kwenye maisha, hakuna hali yoyote kwenye maisha itakayokupata ambayo haijawahi kupata mtu. Haijawahi. Niambie ni hali gani ambayo imekupata haijawahi kumpata mtu? Wajane wapo? Si ndio? Waliofiwa Biblia wapo. Kwa hiyo wajane wapo? Kwa hiyo kwenye ujane wako unaishi kwa sababu ivuji. Mjane mwenzetu tunamuona alipofiwa na mume wake, alihamisha makazi akaenda wapi? Hekaluni kukaa. Wewe una familia utakaa hekaluni? Hapana. Maana yake ni kwamba wewe akili yako yote, mawazo yako yote, maisha yako yote, namna yote ya kuendesha maisha yako inabidi upatie wapi? Hekaluni. Ndio kanuni. Sio waanze kuwa na mashoga wa kushoto kwa wewe. Wewe umefiwa bado binti mdogo, tunafiga hivyo kabisa. Wewe bwana nini, wewe paka wanja tutoke. Si ushauri huo. Unatueleza unaenda mpaka wapi? Kwa hiyo baada ya miaka 4-5 unaanza kukondeana tu. Unakondeana. Kanini kameingia? Kamzigo kameingia, kadudu kameingia. Aina ya ushauri unaopata unatueleza unaenda wapi. Kwa hiyo ushauri unaokupatia na kuchorea barabara yako, wewe utapita hapa. Zaburi anasemaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki. Manake wewe unaamua mwenyewe niende wapi. Hakuna mtu anayekusukuma, wewe ndio unaamua niende wapi. Biashara haiendi, uende kwa nani? Ni hekima umekosa. Niende kwa nani atakayenipa hekima? Mungu anayo hekima juu ya biashara, kwa sababu anao wafanya biashara kibao ambao wamefanya biashara. Do you know, ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba kwenye mkwamo wako wowote, yaani ilikuwa ni mtazamio wa kimungu, kwenye mkwamo wako wowote, kwenye jambo lako lolote ambalo unakwama, usiende kwingine kokote, umwendee Mungu. Ndio mpango wa Mungu. Ndio maana akasema huyo Roho wa Mungu ndiye mshauri wa kweli. Maana kuna washauri wengine lakini sio wa kweli kama nani? Kama Roho wa Mungu. Unanielewa? Aina ya ushauri unaweza kupokea hapa duniani unatueleza wewe unaenda mbali kiasi gani. Kama ukikaa na mimi nitakushauri naye ajua mimi ambayo amenitoa. Na nataka uelewe jambo hili. Kila mtu anacho kitu anachokijua ambacho hajakijua. Kwa hiyo ukiona mtu yote kuna hatua anazipiga kwenye maisha, kuna kanuni amezikanyagia, yaani kuna kanuni anazo, hawezi kuziachia. Bro, hakuna mtu anayefanikiwa kwa kubahatisha, hayupo. Watu wote wanasema hivi amebahatisha, sio kweli. Mtu anaweza kuwa na kanuni zake za siri ambazo hauzijui, za siri kabisa ambazo hauzijui, alafu huku nje anaonyesha siri zingine. Kwani nyinyi hamjui kwamba kuna watu ambao kwenye biashara zao wameweka vinywaji tu, vinywaji pale, lakini huko chopping huko kuna konyagi, kuna vitu fulani ambavyo nyinyi huko hamvioni, lakini ana watu wake ambao wanakuja kuchukua mzigo usiku. Kwa mtu anakuja anasema naona kreti 7 za soda, zinatoka kreti 7, katika 7 kuna 3 za kitu kingine, ila nyinyi hamjui. Si ndio? Mafanikio sio kitu cha wazi. Mafanikio ni siri ya mtu. Kwa sababu mafanikio sio jambo ambalo linapatikana kwa kulichukua. Mafanikio ni kanuni, maintenance of formulas. The serious intensively following the formulas. Yaani ile seriousness ya kufuata kanuni. Fanya hivi. Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisifanyeje? Kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana. Hiyo sio kanuni. Nauliza, sio kanuni? Kwa hiyo ukimwona Joshua anafanikiwa, amefanyaje? Amefuata nini? Kitabu cha Torati. Ndivyo alivyoambiwa. Ibrahim yeye alivyoambiwa na Mungu anataka kufanikiwa, alimwambia kitabu hiki cha Torati? Never. Alimwambia wewe amini tu kwamba kwa Jinsi unavyoona umbali, macho yako yanavyoona umbali, kwa hivi tunavyoviona nimekupa. Kazi yako ni kuamini tu. Sasa Mungu unanipaje vitu vya watu? Kwa sababu ni nchi ya watu, wewe unanipaje mimi? Wewe amini tu. Kwa hiyo mafanikio ya Ibrahim yalikuwa kwenye kufanyaje? Kuamini. Sasa wewe amini sasa. Sio ya kwako, unaamini nini sasa? Naamini nitafanikiwa. Haya, kanuni yako ambayo unaifuata sina. Naamini tu. Imani iletayo nini? Matokeo. Nataka niingie huko. Oh, natumia dakika chache sana. Ikifika saa 7:45 nimefunga. Nakupa hatua 7 tu zitakutosha sana. Lakini uelewe hilo jambo kwamba mafanikio ni kanuni. Sasa kuna watu ambao wako hivi. Wako hivi. Kuna watu ambao kwenye maisha wanaishi kwa sababu ya michoro waliotengenezewa na waliotangulia. Kwa mfano, mapambano ambayo mimi nayapambania sasa hivi kwa ajili ya maisha yangu. Natengeneza maisha yangu mimi na watoto wangu. Watoto wangu wakija, kabla hawajaishi maisha yao, wataishi maisha yaliyowachorea. Unaelewa vizuri? Mtoto wako hawezi kula nyama mezani pako wakati umeandaa chunga. Mtoto wako amezaliwa hana kosa lolote. Meza ya jirani anapiga nyama, yeye anakula chunga. Shida ni yeye. Shida ni nani? Maana yake ulimchorea barabara yake. Kwa wewe mzee utakula chunga wewe. Ukibadilisha sana dagaa, ni barabara ulimchorea. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanikiwa kwenye maisha kwa sababu ya kanuni ambazo walitengenezewa na watu wengine wakakaririsha, wakaambia wewe fuata tu kanuni utafanikiwa. Kwa hiyo yeye anafuata ile kanuni anafanikiwa. Mfano nikifungua kampuni, alafu nikamrithisha mwanangu endeshe kampuni, yeye atafanikiwa. Wewe huko nje unasema tu, amebahatisha. Hajabahatisha. Mimi nimetafuta njia nikamtengenezea. Wewe na wewe unataka kufanikiwa, na wewe tengeneza kanuni zako. Sasa nafanya fanyaje? Ehe, haujui kila kitu. Kitu ambacho haukijui kuna mwingine anakijua. Kila anachokijua ambacho hukijui tunakiita nini? Hekima. Kwa hiyo inabidi uende ukachukue hekima kwa yule mtu. Ndugu, umefanikiwaje wewe? Anakumegea, nimefanikiwa hivi. Na wewe una apply pa. Shida ni kwamba hekima nyingi mnazopewa hamzifuati. Kwa sababu moja ya kanuni za mafanikio zinakuhitaji wewe uwajibike 100% na wengi ni wavivu. Heri maana yake amebarikiwa. Kinyume cha heri ni nini? Kinyume cha heri ni nini? Asiyebarikiwa. Mtu ambaye ana baraka maana yake ana nini? Ana laana. Naelewa vizuri. Kwa kusema heri mtu asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha. Tukisoma sasa kinyume tunasema hivi, amelaaniwa mtu yule anayekwenda katika shauri wasio haki na kusimama katika njia ya wakosaji na kuketi barazani kwa wenye mizaha. Kwa hiyo jiulize mwenyewe. Una laana, una baraka? Unajijuaje? Vitu vitatu. Una laana, una baraka? Unajijuaje? Vitu vitatu. Jambo la kwanza, kwenda kwenye shauri la wasio. La jambo la pili, kusimama katika njia ya wakosaji. Jambo la tatu, kuketi barazani kwa wenye una nini? Na laana. Kwa hiyo kama ulijua laana mpaka uambie pu he he he, labda kama sijakuzaa tutaona kufanikiwa. Hamna. Laana nyingine ni hii hapa. Wewe ni mtoto wa Mungu, unatamani kwenda mbinguni, si ndio? Wapi unapopatia ushauri? Wapi unaposhauriwa? Unakaga na nani? Unaongeaga nini? Ina maana Biblia hii imekosa vitu vya kujadili. Hii mmekosa vya kujadili ambavyo wenzenu walioishi walikuwa wanavijadili hivi. Mpaka unakaa unaanza kujadili jambo ambalo unajua fika haliwezi kusaidia kwenye maisha. Do you know? Kuna mambo naweza kuongea na wewe hata kama tukimaliza sipati chochote zaidi ya kupoteza. Waza hivi. Mimi napenda Helen, ni rafiki yangu, niko naye siku zote, maisha yanakwenda vizuri. Alafu ghafla wewe unakuja nakaa na wewe kwenye kijiwe chetu cha wenye mizaha. Unaambia wewe, unamjua Helen ndio. Helen bwana ana kasumba moja. Kasumba gani? Helen ukimwambia jambo lako, friji hai, si ndio kauli? Pia. Mtu mwenye laana tunamtazama kwenye vitu vingapi? Tunamwangalia kwenye maeneo mangapi? Nataka unitajie moja. Fabian, taja moja. Anakaa mahali penye mizaha. Good. Ana, taja moja. Ushauri wasio haki. Kusema katika njia sio haki. Tukizungumza kwa habari ya kusimama katika njia ya wakosaji, sio kusimama hivi. Unafika pale pale unasimama tu hivi. Yaani maana yake lazima basi mapozi. Leo hivi, baadaye hivi. Hivi. Kwa mfano watu wanavuta bangi, unafika pale. Haimaanishi hivi. Kusimama katika njia ya wasio haki anachomaanisha ni kwamba kuweka makazi. Simama maana yake mtu sio na nenda zake hivi. Ukimwambia simama anaweka makazi. Kwa hiyo kuweka makazi, kutengeneza umoja na watu ambao hawana haki. Maana yake kampuni.
Kampani yako wewe, watu ambao unapenda kampani, mmesimama pamoja. Dalili ya mtu yoyote ambaye ana laana utamjua kwenye vitu vitatu: aina ya watu wanaotembea nao, mazungumzo wanayozungumza, ushauri wanaopokea kutoka kwa watu fulani fulani. Na mtu mwenye baraka utamjuaje? Mtu mwenye baraka hutamkuta barazani kwenye mizaha, never hutamkuta barazani kwenye mizaha, shauri wasio haki na nini tena, njia ya wakosaji. Kama unataka baraka, epuka mambo matatu. Usikae na watu ambao unajua kuna mizaha ndani yao. Usikae na watu ambao unajua hawana haki. Sijasema watenge, nimesema usikae. Kukaa kuweka makazi, kwa sababu kama usipoenda kwa shauri, maana yake utakosea zaidi. Nasema usiweke makazi, usikae. Yaani usimfanye ndio kila kitu kwenye maisha yako. Sasa unapokwama tunamwendea, never. Hutaki kufanya kitu. Tumetoka hapa, si ndio? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwa sheria ya Bwana ndio inakupendeza. Sheria ya Bwana inakupendeza. Mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Imagine kuna jambo lako haliendi, kuna biashara yako haiendi, unaenda unatafakari sheria ya Bwana. Bwana anasemaje juu ya jambo hili? Ombeni bila kukoma, si ndio? Ombeni bila kukoma, hiyo ndio sheria ya Bwana. Kwa hiyo nakwambia Baba, katika jina la Yesu, kwa habari ya biashara yangu Bwana, naomba uinue Bwana katika jina la Yesu, inyanyue tena Bwana, nipe nguvu, nipe hekima niweze kujua namna kuenenda kwenye biashara yangu mchana na usiku. Unashangaa tu asubuhi umeamka pap, akina kuambia leo ukifika ofisini kwako pangua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, weka hiki na hiki na hiki na hiki. Unaweka tu, wateja hapo. Umeipatia wapi? Barazani kwenye mizaha, kwenye nini? Kwenye prayer, kwenye maombi, kwenye maombi. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Huyu yupi? Mwenye laana, mwenye baraka? Sheria ya Bwana inampendeza yupi? Mwenye baraka. Kwa hiyo sheria ya Bwana inampendeza mwenye baraka, lakini sheria ya watu, sheria za wakosaji, sheria za wenye mizaha inampendeza nani? Mwenye laana. Are you there? Akili ya shetani iko hivi, nataka kukutafuta wewe, kupata wewe, anaangalia uwezekano wa kupata wewe, anakuja na kuchorea mchoro, anakupatia wapi. Akikukosa wewe, anaangalia ni wapi ambapo atakupata kwa urahisi. Kama mimi nimekukosa wewe, lakini nikajua una urafiki na huyu, nakuja na kutegea huyu kwa huyu, namjaza kitu huyu ambacho najua akikuletea wewe kitakuathiri. Utaacha kubaki katika hali yako ya kawaida, utatafakari kile kitu. Kwa hiyo ndio maana natakiwa uwe makini kwenye watu ambao unashare nao maisha yako, sababu mimi natakiwa niwe na akili hii moja kwenye maisha. Nawindwa na adui wakati wowote, anitoe kwenye mwelekeo wa kimungu, lakini akinikosa mimi atakutumia rafiki yako wa karibu. Sasa waza hivi, wewe uko vizuri na Mungu, huna shida, ila mimi ni miongoni mwa wenye mizaha, mimi ni miongoni mwa wasio haki, mimi ni miongoni mwa wakosaji. Haya sasa, shetani amepitia kwangu, nimeshindwa kujua mbinu yake, amenikera na kuletea kama ilivyo. Na nasema rafiki yangu kabisa ananiambia hivi, itakuwa ni kweli, itakuwa ni kweli. Mfano mzuri, mimi nakuja kwa huyu namwambia Neema, mama yako yuko 1 2 3 4 5. Neema ananielewa, anakuja, mama wewe uko 1 2 3. Wewe umejuaje? Nimeambiwa na mtu fulani. Chuki haiko kwa huyu, chuki kwa yule aliyempa taarifa nani? Neema. Kwa hiyo shetani amekupata kupitia mtu wako katikati. Lakini ungekuwa una washauri wazuri, maana yake ningemwendea tu Neema nikamwambia, angeniambia kwa jinsi ninavyomjua mama, hiki kitu sio kweli. Huyo angeumia. Yule angeumia. Lakini angalia, mimi na wewe tuko vizuri, mahusiano yetu ni mazuri kabisa, hatuna ugomvi. Lakini rafiki yako hajaokoka, nikamwendea rafiki yako au adui akamwendea rafiki yako akamwambia, wewe sikiliza, mwambie Helen, Prophet Dennis yuko 1 2 3 4 5. Helen akichukua ule ujumbe akauamini. Jana alinitazama akasema, wow, Mungu amenipa baba mzuri anaendelea kiroho vizuri. Ikiingia sumu, uzuri wote unafutika. Unaona ile chuki iliyopandwa. Kilichotokea ni nini unajua? Baba yako kiroho atabadilika. Atakuwa mbaya yeye kama yeye. Kwa sababu sio mbaya, ila mkajua ubaya. Yeye atakuwa mbaya. Hatakuwa mbaya. Ila wewe ukimtazama unaona nini? Ubaya. Lakini kama yeye hana nini? Hana ubaya. Aliyekuletea huo ujumbe amekutengenezea nini? Ubaya. Niambie ukweli, angekuwa hayupo kwenye baraza la wasio haki, angekuwa haketi kwa watu ambao ni wakosaji, angekuwa hana ukaribu wowote kwenye njia ya wakosaji, Hiyo ujumbe ungepenya kule. Aina ya rafiki uliye naye inatuambia wewe ni mtu wa namna gani. Haleluya. Hizi ni hekima za maisha. Amen. These are wisdoms. Mama Veronica, hautaenda zaidi ya marafiki ulionao. Ndio maana Waswahili wanasema ndege wa rangi moja huruka. Haya. Akili ya shetani kwa hivyo namalizia sasa. Twende kwenye masomo yetu. Ni kafupi sana, ndio maana sijali, kafupi sana. Akili ya shetani iko hivi, akikukosa wewe, anaangalia mlango mwingine wa kutumia. Amekutega wewe kwenye kila eneo, amekuletea maneno ubadiliki, amekuletea vita ubadiliki, amekuchorea barabara, pita hapa, unaruka barabara zake. Anasema yes, nimekukosa wewe. Safi. Moyo wako kwa nani? Kwa mume wako. Si moyo wako kwa mume wako wewe. Anamtengeneza mtu huku mwingine tofauti na mume wako, anamleta kwa mume wako, au anamshawishi mume wako, wewe amekushindwa. Mume wako ghafla anakuletea chuki fulani. Nimeambiwa wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Kwa sababu mume wako unampenda, unajaribu kujieleza, mimi siko hivi na hivi na hivi. Nakwambia wewe, watu huko nje wameniambia nani fulani. Ha! Tayari pale ugomvi unaanza. Sio kwa sababu humpendi mume wako, mume wako hakupendi. Kuna mtu alipandwa na nani? Na shetani. Ndio maana Paulo akasema hivi, hatuachi kuzijua hila za nani? Za shetani. Maana ni lazima uwe unajua hila za shetani. Shetani amenitegea hapa, nimemshinda. Sasa amenitegea kule nako, namshinda tena. Wewe shida ni moja, unajisahau. Unajua shetani anakutega sehemu hii moja. Kumbe kila siku anatafuta mlango wa kukamata. Wewe ukasahau karibu mlango huu. Mimi situkani, sinywi pombe, sizini, sifanyi uasherati, siendi kwa waganga, basi nimeokoka. Huo ndio mlango pekee ambao umefanyaje? Umeujua, ukajiwinda. Jamani, wazinzi natoka, sitoki. Waasherati je, sitoki. Walevi, sitoki. Waongo, sitoki. Watukanaji, sitoki. Sasa mimi shetani atanipatia wapi? Tulia hivyo hivyo dada. Uchawi sio lazima uwe na hirizi. Kuna uchawi mwingine wa maneno. Mimi naweza nikakuroga kwa maneno na ukarogeka. Kama naweza kukwambia hivi katika jina la Yesu, nenda kabarikiwe. Nenda kamuone Bwana. Kama ukashangaa baraka inakuja. Maana yake naweza kusema hivi, wewe maisha yako yote yatakuwa ni kuzunguka. Nimekoroga sijakoroga? You see? You see? Ni kanuni. Kama naweza kusimama madhabahuni nikasema kama Bwana aishivyo, hakutakuwa na adui atakayesimama mbele yako katika jina la Yesu. Kwenye kila eneo utakapokuwa unasimama, Bwana atakutetea. Ukatetewa na Bwana kweli. Maana yake nina uwezo tena wa kusimama nikasema hivi, yeyote ambaye anakuwa kinyume na wewe, yeyote anayekuwa kinyume na wewe, namfanya wewe mtumwa wako. Unashangaa mtu ambaye alikuwa anakupiga vita anakuwa mtumwa sasa. Mtu ambaye ni adui yako anakuwa naye mtumwa wako. Huku anasambaza ubaya yako, lakini huku anakuja kuchukua nini? Hekima, vitu. Huyu naye ni nani? Ni mtumwa. Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana kwenye maisha ni uchague aina gani ya maisha unataka kuishi. Kuna watu ambao hata wabariki baraka zote za rohoni na za mwilini, never, kama Bwana aishivyo hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Ni watu ambao wana aina fulani ya uchawi wanaokuwa nao. Sio uchawi kimganga, uchawi kuharibia watu. Yaani ni furaha yangu, ndio watu wanakuchafua, ndio furaha yangu tu. Yaani unafanya chochote, nimeamua tu. Yaani hata nikiwa kwenye chumba kibanwa hivi, nielezee ubaya wa Maia. Sina hata huu mmoja. Nimebana kabisa, ni bwana nieleze ubaya wa Maia. Sina, kwa kweli. Mkinitoa kwenye kachumba, dada liongo lile. Jamaa, huku ndani simesema unaona ubaya wote wowote. Huku mlimbana kwenye ukweli. Na kwenye ukweli kabisa hana ubaya huo. Lakini nikitoka pale, dada alibaya lile, si lichoyo, nenda kwake. Alipiki. Maisha unaamua unataka kuishi, unaamua wewe. Acheni kufanya maisha kuwa magumu. Kama huwezi kutoa taarifa yoyote nzuri kuhusu Mama Ivan, please, please shut up your mouth. Kama huwezi kutamka mazuri kwa ajili ya Helen, basi nyamaza, hamna sababu yoyote ya kutamka mabaya ambayo unajua kutoka moyoni sio ya kweli. Ushakuwa mzizi unaimarishwa. Ngija kuchomeka hizo aina za imani, unanielewa vizuri. Amen. Mimi kwenye maisha yangu nimejifunza jambo hili. Na hii ni kanuni yangu ya maisha. Ukiniletea mtu yoyote ambaye mimi namjua ninavyomjua, alafu kaniletea picha ya tofauti kuhusu huyo mtu, sikupingi, naichukua na kuwa nayo. Alafu kisha kuwa nayo nalinganisha ukweli ambao nimeshuhudia kwa macho yangu na wa kuambiwa. Nikiona cha kuambiwa kina ukweli kuliko ile ambacho nakijua mimi, Naamini nilichoambiwa. Nikiona si cha kweli, nabaki na cha kwangu. Na ndio maana mara zote hautaniona mimi nikiwa na uadui na mtu yoyote. Kwa mimi kukusudia, yani mimi naamua niwe na wewe, sina. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwamba madhaifu yako wewe niseme nini? Yaani ni fursa Mungu amenipa nijifunze. Nikikuonyesha tu mazuri yangu mimi, kuna vitu utakosea. Hebu wakati mwingine uone makosa yangu ujifunze. Kwa hiyo maana yake ni kwamba madhaifu yako wewe yanakuwa ni darasa kwangu, na madhaifu yangu mimi yanakuwa darasa kwako. Kuna yale ambayo yanabadilishika, kuna yale ambayo hayabadilishiki. Unaamua wewe unafuata yapi? Funika macho yako nikwambie kitu. Sema mimi kuanzia leo sitakuwa sababu ya mtu mwingine kuchafuliwa. Rudia tena mwenyewe. Aha. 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 Rudia tena. Aha. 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 Sema amen. Hawezi kushindana na Mungu aliyeko nyuma ya mtu. Nimesemaje? Mtu wa Mungu hii ukae. Hauwezi kushindana na Mungu aliyeko nyuma ya mtu. Kama Mungu yuko nyuma ya Dora, mimi nikaungana na jeshi la watu wote unaowajua wewe, tukampiga Dora, niamini mimi, Dora atapita kati kati ya mitego yetu na anatoka salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kumbeba. Kwa hiyo, kwa sababu huwezi kushindana na mtu ambaye Mungu anambeba. Unajua cha kufanya ni nini ili ufanikiwe? Unajua unafanyaje? Mungu akamwambia Ibrahim, watakao kulaani nimefanyaje? Nimewalaani. Na watakao kubariki nimefanyaje? Nimewabariki. Kwa hiyo laana kwa watu watakaomlaani Ibrahim haitoki kwa Ibrahim, ipo kwa Mungu aliye nyuma ya nani? Ya Ibrahim. Kwa hiyo mara zote anayebebwa na Mungu, ukisimama kinyume naye umenunua laana makusudi na inakuwa ni wewe. Lakini anayebebwa na Mungu, ukitaka ufanikiwe, wewe msupport tu. Haupungukiwi kusema hivi, jamani tunaongea vizuri lakini dada fulani au dada ana roho nzuri bwana. Yule dada ana roho nzuri. Ukitaka kushauri vizuri, ukitaka kushauri vizuri, nenda kwa dada. Hupungukiwi chochote eti. Haupungukiwi hata mia, hata mia hupungukiwi. Lakini bwana, mgawa gani mzuri hapa mjini? Ana anapiga vizuri. Ana. Wewe umejaribu kwa mama fulani. Wewe usingesema, kusema tu Ana anapiga vizuri lakini kuna pia mama fulani. Lakini usisema hivi, Ana, umejaribu kwa mama fulani. Maana yake umeshawasoma nani? Laana, si ndio? Jamani dada fulani anashona vizuri. Acha dada fulani. Dada fulani anashona ni balaa. Umeshawa soko la nani? La dada fulani. Si ndio? Lakini ukisema hivi, dada fulani anashona vizuri, lakini pia hata dada fulani naye pia anashona. Hapo umesupport vyote. Usiwe mbaya kiasi hicho. Maisha haya mtu wa Mungu ni kanuni. Ili usiwe mbaya kiasi hicho, usiwe mweusi sana. Yaani hata kama ndio wewe ni mweusi, lakini usiwe mweusi sana. Ikimaanisha kama una roho mbaya, angalau jifiche basi, usionyeshe sana. Katika maisha tunataka tufanye jambo moja muhimu sana. Mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa kwenye jambo fulani ni kwa sababu ya kanuni aliyoiapply. Tumaliza hapa, si ndio? Kanuni hizi zote zinatawaliwa na kitu kiitwacho imani. Mtu yoyote ambaye amefanikiwa ameweka imani kwenye kanuni fulani. Kwa hiyo ukiona mimi nimefanikiwa, kuna kanuni ambayo nimeweka imani hapo. Sasa nguvu ya Mungu ipo kwenye kile anachofanyiwa na watu wake. Ili Mungu yoyote asimame apigane kinyume na anayopigana na wewe. Huyu Mungu hatapigana kwa sababu umeomba. Huyu Mungu anapigana kwa sababu ya imani uliyompa. Kwa hiyo nikienda mbele za Mungu na jambo langu, nikamwambia Mungu kuna jambo langu hili hapa haliendi. Kiwango cha imani ninachoweka kwa Mungu juu ya jambo langu ndicho kinachofanya Mungu aje apambane na hilo jambo langu. Mimi Dennis, biashara yangu haiendi, kuna mambo yangu hayaendi, lakini nikaambiwa hapa kuna mganga, ukienda kwa mganga anakusaidia biashara inaenda, lakini hapa kuna Mungu, ukienda kwa Mungu anakusaidia biashara inaenda. Naamua mimi nimwamini nani? Kama nikiamua kumwamini Mungu, maana yake inatakiwa nimuonyeshe nimeamua, nimemwamini kwa kiwango gani. Kwa mganga anataka labda upeleke kuku. Kuku maana yake nimeamini kwa kiwango hiki. Je, kwa Mungu unapeleka nini? Mnaelewa hicho kitu? Kwa hatua ya kwanza, nguvu ya Mungu yoyote ipo kwenye kile anachofanyiwa na nani? Na watu wake. Ili Mungu mbinguni asimame akutetee, anahitaji muonyeshe umemwamini kwa kiwango gani. Kuna watu ni wazuri kusema tu namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu. Unamwamini Mungu kwa kiwango gani dada? Tuonyeshe imani yako ni kwa kiwango gani. Huna.
Namwamini Mungu, namwamini Mungu. Mwenzako anayemwamini mganga amepeleka kuku. Wewe sasa kwa Mungu wako huna zile kusema namwamini Mungu, namwamini Mungu. Sasa hii kuambia kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anasema anamwamini Mungu alafu anaishia kusema anamwamini Mungu hawezi kufanikiwa. Lazima ufanye kitu cha ziada. Moja ya kitu cha ziada cha kufanya ni hiki hapa: kufuata kila kanuni ambayo Mungu wako amekupa. Zipo kanuni nyingi ambazo Mungu anazitoa kwetu. Zipo kanuni nyingi sana ambazo Mungu amezitoa. Nyingi, nyingi mno. Lakini sasa kila kanuni Mungu anayoitoa anataka uifuate kama umeamua kumwamini yeye. Mfano mzuri, nyinyi mnafahamu watu waliomwamini Mungu walipoambiwa kama kweli mnamwamini Mungu wenu, msiondoke hapa, mbaki hapa mpaka roho yake atakapokuja. Watu wakabaki, hawakuondoka. Biblia inasema wakabaki pale siku nzima wakusubiri ile ahadi. Maana yake ni kwamba watu walimwamini Mungu kiasi kwamba walikuwa tayari hata kuzidisha masaa kusubiri ile ahadi. Wewe Mungu akikwambia atakutendea jambo jema, umekaa wiki ya kwanza hamna, wiki ya pili hakuna. Imani inaweza kuliwa huko ndani. Umeweza kuwa na hofu, umeweza kuwa na mashaka, umeweza kuwa na wasiwasi, umeanza kutemeka, umeanza kupoteza ujasiri kwa Mungu wako. Mungu anasema basi wewe hujaniamini bado. Kwa hiyo imani ileta matokeo. Hatua ya kwanza ni kufuata kila kanuni ambayo Mungu wako amefanyaje? Amekupa. Hiyo kanuni unaipataje? Kwenye neno lake. Jamani, nyinyi si mna Mungu? Si ndio mnataka Mungu awasaidie vitu vyenu? Au mna Mungu mwingine zaidi ya Mungu Baba? Kama una hirizi tuambie. Kama una uchawi wako tuambie. Kama una nguvu nyingine tofauti na Mungu tuambie. Unayo? Jamani, unayo? Si hauna? Si muamini Mungu? Kanuni zake unazijua? Za namna ya kukufanikisha? Huzijui. Ndio maana umefeli. Ndio maana umefeli. Kwa sababu ulipaswa kuja hapa kuzitafuta kanuni zake. Mungu anasemaje? Na ndio maana Musa aleta nini? Sheria. Watu wanatakiwa kufuata sheria ili Mungu awasaidie. Hamjafuata sheria, mmekosa msaada wa nani? Wa Mungu. Je, swali ni hili. Wewe kwenye kanuni zote ambazo Mungu amekuambia ufuate, unazifuata? Hapana. Kwa imani yoyote ili ikuletee matokeo, ni lazima uapply kanuni, ufuate kanuni. Kanuni ya kwanza nasemaje? Ni kufuata kila, yaani ni kanuni, kufuata kila ambacho Mungu amesema. Kama Mungu amesema uniamini mimi, muamini hata kama hajatenda, amini tu. Amini tu. Hivi unajua watu wanaenda kwa waganga wanashangaza. Mtu anaenda kwa mganga wa kwanza hajatendewa. Hasemi hivi, waganga ni matapeli. Anasema hivi, huyu mganga mmoja huyu ni tapeli. Anaenda kwa mganga mwingine tena. Wewe una Mungu wengi, una Mungu mmoja tu. Kama hajakutendea, wewe jua tu kwamba kuna kanuni nyingine sijazijua bado. Nabaki hapa na Mungu. Wewe kinachotokea ni kwamba uende kwa mganga, lakini umeshusha nini? Imani. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika kwamba Mungu atanitoa hapa. Je, unapokuwa unaomba Mungu kwa jambo fulani, una imani kiasi hicho? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 inasema hivi, na huo ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, tuombacho chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Na tunao huo ujasiri, tunao. Yaani wewe hapo ulipo una ujasiri kabisa kwamba mimi nikimwambia Baba hili jambo linaisha. Usubiri mtu aje akuchochee. Unaamini uamini? Unaamini? Naamini. Ah, siamini. Ah, wewe mwenyewe unajua kwamba iwe iwavyo, iwe iwavyo, achelewe awali, mimi nasubiri hapa. Hii ni ahadi Mungu amenipa. Watu wengi hawafanikiwi kwenye maisha sio kwa sababu Mungu hawasikii maombi yao, ila wana nia mbili. Anaomba mbele za Mungu, lakini huko ndani ana mashaka fulani. Huwezi kufanikiwa. Mungu anataka umuonyeshe unamwamini kiasi gani. Mungu anataka umuonyeshe imani yako ni kubwa kiasi gani. Usiwe mtu wa kuomba lakini huko ndani una mashaka. Unaomba kwa ujasiri huko nje, lakini huko ndani una mashaka. Hivi inawezekanaje Mungu akanitendea hivi? Na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba sawa sawa na nini atatufanyaje? Atusikia. Imagine you have that confidence, yani una ujasiri huo kwamba mimi nikiomba kitu sawa na kanuni ya Mungu, Mungu ananipa, Mungu ananipa, Mungu ananipa, Mungu ananipa. Una ujasiri ndani mwako, huna mashaka, huna hofu, una ujasiri kabisa kwamba nikiomba kitu sawa sawa na Mungu amesema, hiki kitu ninapokea. You have that ability to believe. You can go that far in believing. Hiyo ndio imani. Na huo ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na kanuni zake atusikia. Ya kuwa tukiomba kitu, jamani, gesi sio kitu, suti sio kitu, mtoto sio kitu, mume sio kitu, mke je? Au mke sio kitu? Biblia inasema hivi, yeye apataye mke apata kitu, mke ni kitu haswa. Sema kitu kitu. Sema kitu kitu. Na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba kitu Chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, tuombacho chote. Yeye hamjaliona neno chote? Hamjaliona? Hamjaliona? Tuombacho chote. Ehe. Malizia. Tuziombazo. Tunajua kwamba tunazo zile haja. Yaani manake, imagine my friend, umeenda mbele za Mungu kuomba kwa habari ya jambo fulani. Bwana, naomba unipe biashara wiki hii katika jina la Yesu. Nipe tenda Bwana. Nipe kazi Bwana. Umeomba, alafu anakuambia kwa kuwa unao ujasiri sasa kwamba ukiomba kitu kwa kanuni zake amekupatia. 15 anasema hivi. Na kama tukijua kwamba atusikia, tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tuombazo. Twajua kwamba tunazo. Jamani, unajua maana tunazo? Maana yake unacho kile ulichokiomba. Yaani umeomba kitu kwa sababu tu ujasiri leo nao kwa Mungu. Naamini nacho tayari. Shida ndio hiyo. Tunaomba lakini hatuna nini? Hatuna ujasiri. Hatuna ujasiri. Unaomba lakini ujasiri bro huna. Ndio shida. Unaomba kabisa mbele za Mungu, lakini ujasiri umepigwa. Hivi angalia anasema kabisa hivi. Na kama tukijua kwamba tusikia. Swala hapa, je, ukiomba Mungu anakusikia kusikia? Unajua hujui. Ukiwa unaomba unajua hujui. Anasema hivi, kwa kuwa tunajua ya kwamba atusikia, tuombacho chote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Yaani bro, sikiliza. Mimi nimeomba Mungu jambo tayari nimemaliza. Alafu natembea nikiwa najua nimeshapokea nilichokiomba. Kwa hiyo ukishaomba jambo unakuwa na ujasiri kwamba Mungu amekutendea. Unakuwa na ujasiri. Kwa hiyo unaanza kutembea sawa sawa mtu ambaye ametendewa. Chochote ulichokiomba, omba, amini hapo, anza kukiishi. Asante Bwana Yesu, asante kunipa gari. Haya dada, gari liko wapi? Na mwenye maombi watu wanakusikia unaomba, Bwana, nami nakushukuru Bwana kwa kuwa umenipa. Utaje cha ulichokiomba sasa. Sasa shida ni kwamba alikuwa sasa hata muulize hivi. Wewe una shida nini kwa Mungu? Hana. Yaani pamoja na shida zote alizonazo, muulize wewe unataka Mungu kutendee nini? Hana. Kuna wimbo mmoja wa Kina Shusho. Mtu yuko busy. Kuna Mungu, na kuomba makelele mengi. Mtu akamwambia, unataka Mungu akutendee nini? Akajibu, hata sijui. Sema kile yote bro, unafoka tu hapa afu Mungu akutendee nini? Kwa kuwa tunajua ya kwamba tukiomba tusikia. Si ndio? Maana yake tuwe na ujasiri kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Wewe unamuomba Mungu nini sasa hivi? Kwa hiyo pointi ya kwanza kwenye haki, imani inatoa matokeo. Imani hatua ya kwanza inasemaje? Kufuata kanuni zote alizozitaka yeye Mungu wetu, si ndio? Ya kwanza sasa anakuambia ukiomba, cha kwanza unawakia kufanyaje? Amekusikia. Na kama unajua amekusikia, hivi unaweza ukaongea kitu Mungu asisikie? Yasukume maombi yako kwa uhakika. Yasukume maombi yako au omba, unaweza kuandika omba kwa imani. Kuna ile kuomba, kuna ile kuamini na kuomba kwa imani. Kwa mfano, mimi kuna kitu naona Boni anacho, lakini hicho kitu nataka nikakichukua kwa Boni. Kwa hiyo najua mwenyewe utaandika mwenyewe na kujisikia. Yasukume maombi yako kwa uhakika. Yaani unajua kabisa, najua hivi, nikiomba kitu kwa fulani haninyimi. Yaani nitengeneze kama bado bro haijaja akilini hicho kitu, acha kwenda. Yaani kama unasema hivi, nikienda kumwomba Mungu simu ananipa. Ukiona uko ndani pana sita, ongeza imani, usipeleke wazo la ovyo. Natengeneza imani kwamba nikimwomba atanipa. Naanza kutengeneza imani, hawezi kuninyima. Kwanza nikaa muda mrefu. Hawezi kuninyima, na hawezi kuninyima. Naamini mimi mwenyewe kwamba hawezi kuninyima, hawezi kuninyima. Kwa hiyo nikimwambia, Bwana naomba ile suti yako. Huku ndani sio Boni hatanipa kwa sababu anataka kunipa. Mungu hatanipa kwa sababu anataka kunipa. Ila nimeshatengeneza picha ya kupewa kabla hajanipa. Kwa hiyo ile nguvu ya imani nilionayo wakati namuomba ndio inayomfanya afanyeje? Anipe. Ukiomba usiwe na mashaka. Kwa hiyo mashaka unakuja unakata pale imani yako shwa. Hapo wewe unaamini kabisa Baba atanipatia kitu, Baba atanipatia kitu, na ujasiri kwake atanipatia kitu. Unaamini, lakini ghafla tukisema lakini kitatokea bado. Amekuja nani hapo? Mashaka. Na mashaka akija kazi yake tunaijua. Anafanyaje? Anakata imani. Unaweza kusema hapana, mimi siwezi kupewa hiki kitu, hapana. Mimi kitu Bwana hawezi kunipa. Labda niokote. Una jambo unataka Bwana akutendee. Jambo la kwanza ni nini? Fuata nini? Kanuni za Mungu wako. Jambo la pili, yasukume maombi yako kwa nini? Kwa uhakika. Yaani sema Baba, nakuamini, hujawahi kushindwa. Ni lipi jambo gumu usiloliweza? Ni lipi jambo usiloliweza kufanya wewe? Umefanya yale, umefanya yale, umefanya yale, umefanya yale. Je, hii ni kubwa kiasi gani? Kwa sababu hiyo naamini umekwisha kutenda.
Zako. He, yashangaa yakaa sawa. Mazingira yanageuzwa katika namna ambayo mwenyewe hujui. Sasa tu mzigo unatema. Point ya pili, sukuma maombi yako kwa nini? Kwa imani. Usiombe tu kwa sababu unataka kuomba. Anasema na yote mtakayoomba katika sala, mkiamini mtapokea. Short and clear. Na yote mtakayoomba katika sala. Kuna kuomba na kuna kusali. Kuomba ni mahitaji. Sala unashukuru, unaomba Mungu heshima zake, sifa zake. Kwa na yote mtakayoomba katika sala. Kwa hiyo nini kinatangulia? Amesema na yote mtakayoomba katika sala. Nini kinatangulia kwanza? Sala. Kwa unaanza na sala. Wewe Mungu unaweza. Umeweza kugawanya bahari ya Shamu, watu wakapita. Hili kwako itakuwa ni dogo. Yaani umempa Mungu sifa yake na hapo ukampa na kimeo. Kimeo chako. Unaelewa? Unaelewa? Mungu kwenye swala la kubariki, umembariki Ibrahim. Mimi je, utashindwa kunibariki? Yaani umempa sifa na wewe umemsogezea mahitaji. Kwa hiyo usiwe mzembe kwenye kuomba, omba ukiwa unajua Mungu ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo imani yako inakuhakikishia. Anasema na yote mtakayoomba katika sala, aminini mmekwisha kupokea. Na yote mtakayoomba katika sala, mkiamini mtapokea. Swali, je, unaamini kiwango gani? Unaamini kiwango gani? Kwa sababu kiwango chako cha kuamini kinaashiria uharaka kwenye kufanyaje? Kupokea. Narudia, kiwango chako cha kuamini kinaashiria uharaka kwenye kupokea. Unaamini adoado, utapokea adoado. Unaamini faster faster, unapokea faster faster. Sasa Mungu hatishi na moto wako wa siku moja. Yaani kwa sasa nimekufundisha hapa, nimekujaza imani hapa, basi nikisema jamani twende tukaombe, basi ndio unajitutumua, ndio Bwana, tazama ni hitaji langu Bwana, Bwana. Ukifika nyumbani, Biblia umeweka huko, unaendelea na maisha yako. Kesho yangu ombea kama kawaida. Alafu siku utendee never. Mungu anataka uamini na ukubali katika imani. Unabaki hapo. Na kanuni yake inasemaje? Fuata kanuni yake yote. Moja kanuni yake bro, utakatifu. Dada, utakatifu. Usafi. Unataka Mungu utendee usafi. Amelaaniwa mtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Sasa wewe unapeleka ombi lako. Bwana, naomba unipatie jambo fulani. Lakini unasema mzee fulani nataka nitendee hili jambo. Mungu anasema sasa kama unataka mzee fulani akutendee, mimi wa nini sasa? Ungefuata mzee fulani. Namna ya kuamini, unaaminije? Kiongee hicho kitu unachokitaka. Kwa mfano mzuri. Unahitaji jambo lolote, unaliongea. Kila saa unaliongea. Nataka hiki, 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 nataka hiki. Unakiongea kila saa hicho kitu mpaka kinakuwa. Amen? Unakiongea muda wote mpaka kinakuwa. Ukiacha ukiongea, maana yake umejaribu. You speak it until it becomes your system. Yaani unakiongea mpaka kinakaa kwenye mfumo wako wa akili. Nataka hiki, Bwana, unitendee hiki, Bwana, unitendee hiki, Bwana, unitendee hiki, Bwana, unitendee hiki. Unatamka, unatamka, unatamka mpaka kinajengeka kwenye akili yako. Yaani unaanza kukiona. Hivi unajua unaweza ukatazama kitu siku moja ukakiota. Yaani jiulize, unatazama kitu mara moja tu pa unakiota, maana kimekaa. Kwa nini jambo lako usilitamke mpaka ukaliota? Yaani likajengeka kwenye ufahamu wako mpaka likawa rasmi. Unaaminije kwa kutamka? Tamka hicho kitu kitaka. Nataka hiki. Tamka. Maanga haya, maanga, anga. Unasikia watu wakisema mkuu wa anga fulani, mkuu wa anga fulani. Sasa maanga haya yametengenezwa na maneno. Kuna eneo ambalo kwa mfano ukienda bar, kuna eneo bar ni eneo ambalo linaambatana na tabia gani nyingine? Umalaya, si ndio? Si ndio? Ndio kwa sababu gani? Maneno yanayotamkwa pale, matusi, manini manini. Kwa watu wametamka vile mpaka imejengeka. Ile eneo ambalo wanajiuza wadada, sio kama siku ya kwanza tu wadada walijiuza, ikawa siku ya kujiuza wadada. Alianza mmoja. Alianza mmoja akawa anatamka, mimi najiuza, mwingine mimi najiuza, najiuza, najiuza. Mpaka sisi tukajua tukaita eneo fulani wanajiuza wadada. Kwa hiyo na wewe tamka kitu chako mpaka inakuwa. Yaani kitamke kwamba mimi nahitaji hiki, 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 nahitaji hiki, nahitaji hiki. Unatamka kila siku, inajenga kwenye akili yako. Kitamke tu, usichoke. Mimi kama ni kazi, mimi kama ni saluni, mimi na saluni yangu, na saluni yangu, na saluni yangu. Ukienda mbele za Mungu na saluni yangu, saluni yangu ya Bwana. Unaitamka inajenga kwenye akili yako mpaka unaanza kuiota. Mwisho wa siku unashangaa mzigo huu hapa. Kwa hiyo kanuni ya kwanza unaaminije? Kwa kutamka. Kutamka, tamka. Kingine ukishatamka tayari unaanza kuact. Vitu vingine inabidi utekeleze wewe. Yaani unaomba afu unatekeleza. Mfano, kama unaomba umeomba kazi, Mungu nipe kazi. Sio usikae nyumbani. Umeshaomba kazi, toka katafute kazi.
Umeomba kazi, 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 tayari umeamini, una uhakika, basi toka sasa katafute kazi. Usikae tu sasa. Unaenda hapo sasa. Kanuni nyingine ya kuamini ni kwa kutekeleza. Kutamka, kanuni ya pili kutekeleza. Pointi ya tatu, usiruhusu hofu iingilie jambo lako. Nitaishi hapo leo. Usiruhusu hofu ikaingilia hilo jambo kwa namna yoyote ile. Hofu yoyote itakuingia kwenye akili yako ni adui wa kitu unachokiamini. Narudia, hofu ni adui ya kitu unachokiamini. Unaamini nini? Naamini hili jambo litaenda hivi, naamini hili jambo litaenda hivi, ndivyo ninavyoamini. Ukiingiza tu hofu, hilo jambo haliendi. Kwa hiyo hofu ikija kwenye maisha yako, haiji kupanda kitu kipya, inakuja kuharibu kitu ambacho kipo. Hofu haiwezi kuja kupanda jambo jipya kwako. Hofu inakuja kuharibu kitu ambacho kimeshafanyaje, kimeshapanda. Hivyo kwa mfano unatembea barabarani, huna shida kubwa, uko na confidence. Unaenda zako shwa, ghafla unashangaa kitu tu kinarushwa juu. Unaweza kuogopa, si ndio? Alafu wewe unaweza kuwa na mashaka. Maana ulikuwa na furaha zako, huna shida yoyote, una amani zote. Ghafla uliposhtuliwa, ulikuwa unaenda vizuri tu kama labda na Yanga au habari, unaweza kwenda. Kwa hiyo hofu imeondoa nini? Amani iliyokuwepo. Kwa hiyo mashaka, hofu inakata nini? Imani. Unaamini kitu wewe, amini bila kuwa na mashaka. Amini bila kuwa na hofu. Usiruhusu hofu ikaingia ndani yako. Kwenye jambo lolote ambalo unamwamini Mungu, usiruhusu hofu ingie ndani. Kwani hivi jamani, wewe unamjua Mungu ukubwa wake, unajua uwezo wa Mungu, unajua ukubwa wa Mungu, unajua uwezo wa Mungu vizuri. Mungu ni mkubwa kiasi gani? Ana uwezo kiasi gani? Wewe unajua, unakuwaje na hofu na umemwomba yeye? Yaani tuchukue ya kawaida. Umemwomba rais. Rais umeomba rais, naomba eneo fulani. Nijenge mgahawa wangu. Au haya, nijenge sheli yangu. Rais naomba, rais kwambia hivi nimekupa. Alafu mgambo anakuja na kutishia, unatishika. Hivi si jambo la ajabu kabisa. Rais ameshakwambia hivi, wewe ukishaomba mimi nimekupa. Subiri kama karatasi, lakini nimekupa. Mgambo sasa anakuja kukwambia, wewe huwezi kupewa, huwezi kupewa. Na wewe tunakuwa na mashaka, sitapewa. Jamani, una ahadi ya rais wewe. Mgambo anakutishaje? Sasa ndio hivi sasa. Umeomba jambo lako. Bwana, simama na mimi na jambo langu Bwana Yesu kanitetee. Usimame na mimi Bwana, ukafanye katika jina la Yesu. Umeamini vizuri. Mzigo wote umeushusha kwa Bwana na unaamini Bwana atatenda. Alafu ghafla anakuja mtu anakuambia tu, Mungu akutendee wewe. Ndio unasema ila kweli Mungu amekosa kutendea. Anitendee mimi? Kwa lipi? Kwa lipi jamani? Mungu anitendee mimi? Tayari umeruhusu nini? Hofu. Na ukiingiza hofu umefeli. Amen. Wakorintho wa pili 10:3 na 5. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa angalia kitu cha msingi hapo kwenye 5. Tukiangusha kila mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa umeshafundishwa kwamba ukiomba jambo kutoka kwa Mungu, Mungu analifanya. Umeshafundishwa kwamba kila ombi utakalopeleka mbele za Mungu, Mungu anakujibu. Hakuna ombi ambalo utapeleka mbele za Mungu, Mungu akaacha kukujibu. Umeshafundishwa na umeamini. Hiyo ni elimu juu ya nani? Ya Mungu. Ukiomba jambo kwa Mungu, amini ya kwamba amekwisha kusikia na amekwisha kutendea. Usiwe na mashaka. Amen, amen. Amini tu, usiombe kwa mashaka. Si ndio? Si ndio? Umeamini. Ghafla mawazo yanakuja, yanakuambia huwezi kutendewa. Haya mawazo yanajinua kinyume na nini? Na ile elimu ya Mungu uliyopewa. Kwamba ukiomba amini umekwisha kutendewa. Mashaka yanakuja, mawazo tu yanaanzia hapo. Mbona niliombaga hajanipaka? Leo ndo anipe. Mbona kama nimeshaomba sana? Sasa nimefunga kabisa. Leo ndo anipe Mungu. Mashaka hayo tayari. Hiyo ni silaha ambayo shetani anaitumia kuharibu muunganiko wako na nani? Na Mungu. Mashaka. Mashaka. Kwa nini una mashaka? Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini una hofu? Umeshaamini sinatosha. Kwa nini uogope? Kama unataka Mungu akutendee vitu kwenye maisha, fuata kanuni. Mungu ana kanuni zake za kufanikisha watu.
Msifanye Mungu ni theory. Yaani mmemfanya Mungu kama ni kitu fulani kwamba yaani juu ile picha fulani kwamba walokole tunaomba tu kwa mihemko. Yaani ukiingia tuseme watu wanaomba, unajua tunaomba ndio unajichomeka tu hapo. Bwana, hujui kanuni, hujui wenzako wanaomba nini, hujui wanaombaje, wewe unaingia tu. No, tengeneza mazingira yako ya kuongea na Mungu. Jiamini kwamba wewe una Mungu. Kuwa na ile awareness kwamba una Mungu ndani yako. Na ukishaamini kama una Mungu ndani yako, wewe tembea kwa ujasiri ukijua Mungu anakusikia na atafanya. Amen. Amen. Hauwezi kufanikiwa zaidi ya imani ulionayo kwa Mungu wako, wala una Mungu mwingine. Lakini kama una Mungu Baba tunayemwamini sisi, basi hupaswi kuomba kwa mashaka. Omba kwa ujasiri ukiamini Mungu hawezi kuacha. Amen. Kanuni moja ya upendo iko hivi. Upendo unaokuja kwa mtu kwa sababu ya hisia. Yaani nimempenda mtu kwa sababu ya hisia fulani. Siku zile hisia zikikata na upendo umekata. Sasa unajua unaweza kumuona mtu kwa mara ya kwanza sasa, bro mimi nampenda, ana roho nzuri sana. Nampenda, ana roho nzuri sana. Siku roho nzuri ukisipoiona na upendo unakata. Mpende Mungu sio kwa hisia, kwa sababu anatenda. Mpende Mungu kwa sababu umeamua kumpenda. Upendo ambao hauishi, upendo wa kuamua. Nikiamua kukupenda pamoja na madhaifu yako ulionayo, si hata kama nikionyesha mengine, nitaendelea kukupenda. Kwa nini? Nimeamua. Kwa hiyo usipende kwa kujisikia. Nimejisikia tu. Yaani nimejisikia tu kupenda. Nimejisikia tu. Upendo wa Mungu. Amua kumpenda mtu. Nimeamua kumpenda Mungu. Hata kama hata sikujibu, nimeamua kumpenda. Hata akichelewa, nimeamua kumpenda. Fanya hivyo. Na Mungu mbinguni atakubariki sana. Amen. Amen. Yafanye maisha yako kuwa ya kiroho. Yafanye maisha yako kuwa ya kiroho. Ana, unataka Mungu akusaidie? Maisha yako yawe ya kiroho. Yaani uwe na Mungu kweli, usifake. Yaani unaamini kabisa kwamba yaani mwenyewe ukikaa peke yako unasema mimi nina Mungu, sina shida yoyote na mtu. Yaani hata kama watu wakija kunichunguza ubaya wowote, mimi na Mungu wangu hawapati. Mimi na Mungu wangu tuko vizuri. Hiyo ni raha mzee. Yaani una uhakika kwamba wewe una Mungu. Na usitake kujiprofisha kwa watu kwamba jamani mimi na Mungu. Wewe mwenyewe uko ndani unajua mimi na Mungu. Muombe Mungu vitu atafanya. Sasa sisi unakuwa na mashaka unategemea Mungu atakuja kufanya vitu. Mungu afanye vitu. Na kama unampenda Mungu wa maneno, maanisha. Nyoka hivi na Mungu. Njia za shortcut ziepuke kwa namna yoyote. Kwa sababu zitakutenganisha na Mungu. Nipate? Mmeamua kumpenda Mungu, mpendeni Mungu. Mmeamua kumfuata Mungu, fuateni Mungu. Mmeamua kumaanisha na Mungu, maanisheni na Mungu. Msibipu. Msibipu. Msifanyaje? Msibipu. Unajua maana kubipu? Yaani unampenda Mungu kwa sababu kuna kitu unataka. Akikufanyia tu hakuna. Huo ni unafiki. Unanipenda mimi kwa sababu najua tukimaliza ibada nitakununulia soda. Ibada imeisha, nikununulia soda, upendo hakuna. Mpaka Jumapili nyingine. Huo sio upendo bro. Upendo mzuri unanipenda kama sijakununulia soda. Hata kama nimekukwaza. Unasema amenikwaza, lakini ndani kuna nini? Kuna upendo. Kwa hiyo Mungu hatumpendi kwa sababu anatutendea. Tunampenda Mungu kwa sababu hatuna uchaguzi mwingine. Okay, usipompenda Mungu unampenda nani? Shetani. Wewe unataka kumpenda shetani? Sasa si bora umpende Mungu. Na Mungu unampendaje? Unachokifanya kwake kinakuambia unampenda. Yaani ukinipenda mimi, hata usiponieleza. Yaani bro, mimi nakupenda baba, mimi nakupenda, usinieleze. Show me. Show me. Nionyeshe. Si ndio maneno? Mtu anayekupenda sio kama atakuonyesha tu kama anakupenda. Atakwambia bila matendo. Si unapenda Mungu? Muonyeshe. Unamwamini kwa kiwango gani? Unamwamini kwa kiwango gani? Ukiwa kwenye mambo yako yaliyokwama yale, unakimbia kwa nani? Kwa mjomba, kwa shangazi, kwa nani? Na ukienda kwa Mungu, wewe unamweleza kwa ujasiri gani? Na una imani gani? Na una ujasiri gani kama anakusikia? Kanuni za maisha sio ngumu. Kanuni za maisha zinataka mtu afanyeje? Mtu anayezifuatilia. Yetu kwako, tunaleta mahitaji yetu kwako. Bwana Yesu, tazama, tuko mbele zako, tunakabidhi nafsi zetu, tunakabidhi maisha yetu, tunakabidhi nafsi zetu kwako wewe Bwana. Tuko salama, ututulinda na mtego wa adui katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tulindaye na kila mtego wa adui katika jina la Yesu. Yesu, ukatulinde, ukatufunike, ukatutunze. Tunajua ya kwamba wapo watu mbalimbali ambao wanatamani kuona tukianguka, wapo watu mbalimbali wanatamani kuona hatuendelei, wapo watu mbalimbali wanatamani kuona hatusongi mbele, lakini Bwana tunayo imani kwako kwamba hakuna nguvu yoyote iwezayo kuwashinda wale wakuchao wewe katika Jina la Yesu. Ndio maana kitabu cha Waebrania kinasema, nasi tuthubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye, mwanadamu atatutenda nini? Bwana ndiye atusaidiaye, mwanadamu atatutenda nini? Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeyote ambaye Bwana Yesu anakuja mbele zako akiwa na imani ya kwamba unasikia haja zake, yeye Bwana utatenda. Nami yeye Bwana, yeyote ambaye mchana wa leo analeta haja zake kwako, yeyote ambaye Bwana anakusogelea akiwa anamaanisha, Bwana Yesu husika na maombi yao, husika na maombi yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Safishe kwa damu yako takatifu,
Omba, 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 usinyamaze mtu wa Mungu, omba.
ifanye
Omba, una vitu mwambie Bwana, mweleze.
ufahamu.
Mweleze Bwana, mwambie yale ambayo unahitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe Bwana Yesu, tazama kwa habari ya maisha yetu, tazama kwa habari ya huduma yetu, tazama kwa habari ya huduma yetu Bwana. Tunafahamu kabisa adui hatamani kuona tukisonga mbele, adui hatamani tukiona tukiendelea, adui hatamani tukiona tukisonga mbele, lakini wewe Bwana unatuwazia mema katika jina la Yesu. Kwa kuwa Bwana Yesu unatuwazia mema, nami wewe Bwana naamini ya kwamba hakutakuwa na neno lolote ambalo linatamkwa, hakutakuwa na wadui wote waliotengenezwa, hakutakuwa na neno yoyote yanayotengenezwa yatakayoweza kuangusha ngome ambayo Mungu umeijenga. Umesema wewe mwenyewe kanisa lako umelijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Umesema wewe mwenyewe Bwana, kanisa lako umelijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Kila yeyote ambaye Bwana anasimama kinyume na huduma hii, yeyote ambaye Bwana anasimama kinyume na huduma hii kuinenea maovu katika jina la Yesu, Bwana ukahusike naye, Bwana ukahusike naye katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anazuia huduma hii isisonge mbele kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa maneno yake, iwe ni kwa mbinu zake zozote, kwa kuwa Bwana unaishi na kusii sasa ukasimame mwenyewe, muonyeshe uweza wako, muonyeshe uweza wako, muonyeshe nguvu yako, muonyeshe matendo yako, muonyeshe uwezo wako katika jina la Yesu. Wewe Bwana hauwezi kukubali watoto wako waliokimbilia wewe wakaaibika. Daudi akasema, nimekimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Nasi wewe Bwana tumekukimbilia wewe tusiaibike milele. Tunachoamini ni kwamba hauwezi kuruhusu aibu ikatujia katika jina la Yesu. Aibu sio sehemu ya maisha yetu, aibu sio sehemu ya maisha yetu, kushindwa sio sehemu ya maisha yetu. Tunakataa kushindwa katika jina la Yesu, tunakataa kushindwa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ametega mitego yake, Bwana tunavuka katikati ya mitego yao katika jina la Yesu. Kila aina ya mtego ambayo Ibilisi ameutega kwa ajili yetu, huo mtego kuanzia sasa umevunjika katika jina la Yesu, umevunjika katika jina la Yesu. Hakuna mtego ambao utasimama katikati yetu wewe Bwana, hakuna mtego ambao utasimama katikati yetu wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye umesema Bwana asipolinda mji, yeye akeshaye afanye kazi bure. Nasi Bwana tunajua kabisa wewe ndiye ulindaye maisha yetu, wewe ndiye ulindaye maisha yetu.
Tunaamini ya kwamba wewe ni mtakatifu. Tunaamini ya kwamba wewe unatosha. Tunaamini ya kwamba unatosha.
Omba, omba, pray, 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 pray.
Baba, ukainuke mwenyewe ukaseme nasi.
Bwana Yesu, tumekufuata wewe, tumekuamini wewe, tumeweka maisha yetu kwako, tumeacha kila kitu, tumeamua kuwa na wewe.
Tunakuamini.
Si kwamba hakuna miungu mingine ya kuiendea, si kwamba hakuna miungu mingine inayofanya huko duniani. Ipo miungu ambayo inaweza kufanya, ipo miungu inaweza kufanya, lakini tumekuchagua wewe kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu. Hakuna Mungu tena badala yako, hakuna aweze kusimama kwenye nafasi yako. Ukisimama wewe, hakuna mwingine anaweza kusimama. Kwa sababu hiyo hatuna hofu wala mashaka, hatuna wasiwasi wala woga. Tunachojua ni kwamba tuko salama kwenye mikono yako. Kwa habari ya maisha haya pia tunasogeza mbele zako. Wewe ni Mungu tufanikishaye, wewe ni Mungu tuwezeshaye, wewe ni Mungu tupae neema ya kufanikiwa. Bwana, ukatufanikishe katika jina la Yesu, kwenye kila aina ya kitu tunachokifanya, kwenye kila aina ya kazi tunayoifanya, neema yako iko pamoja na sisi. Bwana Yesu, adui yeyote ambaye anawinda nafsi zetu, kila uadui ambao unatengenezwa kwa ajili ya kuwinda nafsi yangu, Bwana, wewe uliye mngojezi, uliye mlinzi wa maisha yangu, hautaruhusu baya kutupata, baya kunipata katika jina la Yesu. Kwa kuwa Bwana umeniweka kwenye bonde hili, nami umeniweka kama nabii wa mataifa kwenye bonde hili. Bwana, kutokea hapa Tanzania itafahamu yupo mtumishi wako, kutokea hapa dunia itajua yupo mtumishi wako, kutokea hapa majirani watafahamu ya kwamba yupo Mungu atendaye kazi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huu ni wakati sasa wa kujidhihirisha mwenyewe, huu ni wakati sasa wa kusimama mwenyewe katika jina la Yesu. Nakataa kuishia njiani katika jina la Yesu. Tunakataa kuishia njiani. Kila kazi njema uliyoianzisha ukaitimize, kila kazi njema Ulioanzisha ukitimize. Adui shetani hawezi kuyazuia maisha yetu. Baba, yeyote ambaye anapanga mbinu mbalimbali kwa ajili ya kutuangusha, yeyote ambaye Bwana anapanga mikakati mbalimbali usiku na mchana kwa ajili ya kutuangusha, madhabahu inuka, pigana naye. Madhabahu inuka, pigana naye. Nguvu ya madhabahu inuke, ipigane naye katika jina la Yesu. Kila aina ya watu ambao wamekaa vikao kwa ajili ya kuharibu huduma hii, e Bwana, e Bwana, ile nguvu ya agano inuke kinyume nao katika jina la Yesu. Ile nguvu ya agano inuke kinyume nao katika jina la Yesu. Na ukawainue e Bwana wale wote ambao wameamua kusimama na kuibariki huduma hii katika jina la Yesu. Ukawainue e Bwana, ukaimarishe e Bwana, ukawafanye kwa mfano kwa wengine, wakasema hakika yupo Mungu afanye kazi katikati ya watu wale katika jina la Yesu. Kwa kuwa tumekuchagua wewe na tumeamua kukufuata wewe na tumeamua kukuamini wewe, hatuna option nyingine. We don't have any other option. We don't have any other option. It is only you, God, that Father God, we have believed. It is only you, Father God, that we have believed and follow. We have followed you, Jesus, not because there is no other God out there. There are gods out there, but we have chosen to follow you. We have chosen to believe in you. Hatuna mashaka na pendo lako. E Bwana, simama na kila mmoja ambaye anakupenda. Simama na kila mmoja, wasaidie, watie nguvu, wawezeshe, wape neema ya kusonga mbele. Yeyote ambaye Bwana amefika hapa, naomba ukamjaze imani, wajaze imani, wajaze imani, wajaze imani watoto wako katika jina la Yesu. Yeyote ambaye Bwana anapanga mipango mibaya kwa ajili ya kudhuru maisha yangu, kila aina udhaifu ambao ibilisi anautumia kwa ajili ya kuharibu kanisa lako kwa njia yoyote ile, aidha ni njia ya maneno, aidha ni njia ya washirika, aidha ni njia ya tabia ya mtu mmoja mmoja. Bwana, kwa kuwa Mungu unazungumza na damu yako inanena mema, nafuta kila aina ya maneno yaliyonenwa kinyume na madhabahu, kila maneno yaliyonenwa kinyume na madhabahu, hayo maneno hayatasimama katika jina la Yesu, hayatasimama katika jina la Yesu. Kila kazi iliyofanyika kinyume na mpango wako, kinyume na kazi yako, kila maneno yaliyofanyika na yageuza sasa hayo maneno yakanene mema, yale maneno ya laana na yageuza yakawe baraka katika jina la Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa ambapo ni kwa ajili ya kuangusha ufalme wako, hayo maneno na yabatilisha yawe kwa ajili ya kuinua ufalme wako katika jina la Yesu. Hakuna atakayeishia njiani, hakuna atakayechoka, hakuna atakayeishia njiani katika jina la Yesu. Hakuna atakayechoka, hakuna atakayeishia njiani katika jina la Yesu. Hakuna atakayeishia njiani, hakuna atakayechoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siamini kwamba maneno ya kuomba na kuishia, bado na vitu vingi vya kuomba mbele za Mungu. Vipi kwa habari ya afya yako? Vipi kwa habari ya maisha yako kazini? Vipi kwa habari ya biashara zako? Vipi kwa habari ya maono yako ulionayo, ndoto ulionayo? Bwana, wewe uwezaye kufanya matendo makuu sana na kushangaza dunia, naomba neema yako tufunike, nasi tutembee na neema ile ile ambayo haijawahi kuwa na mipaka. Yeyote ambaye anabebwa na neema yako, maanake ni sawa na mtu ambaye amebebwa na mbawa zako, hawezi kuishia njiani yule ambaye neema inambeba. Nasi kwa kuwa tunaamini ya kwamba tunayo neema inayotubeba, hatuwezi kuwa na mashaka, hatuwezi kuwa na hofu, hatuwezi kuogopa. Ipo neema itubebayo, ipo neema itubebayo. E Bwana, naomba neema iweze kutubeba na kutuficha kwenye mbawa zako. Watatutafuta hawatatuona, watatega mitego yao, tutapita katikati ya mitego yao, hakutakuwa na mtego wote wa kutunasa. Watatega mitego yao, tutaruka katikati ya mitego yao, tutapita katikati ya mitego yao katika jina la Yesu. Kila aina ya mtego uliotegwa kwa ajili yetu hautatunasa katika jina la Yesu. E Bwana, naomba kwa ajili ya watoto wako hawa, wainue e Bwana, wape uchumi mzuri, wape neema ya kufanikiwa, wape neema ya kupenya. Kila mmoja na mahitaji yake moyoni, husika na mahitaji yao, husika na shauku ya mioyo yao. Kila mmoja ana mahitaji yake. Sitaitabikia injili bure, nakataa kutabikia injili bure. Lazima ilete matokeo kwa watu wako katika jina la Yesu. Ile nguvu ya madhabahu ambayo Bwana ameachilia kwa ajili yetu, naomba ikahusike sasa. Yeyote ambaye Bwana umempa neema ya kuambatana na madhabahu hii, natamka baraka kwa ajili yake, natamka neema kwa ajili yake. Nakataa kuitumikia madhabahu bure, nakataa Kutumikia madhabahu bure kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia neema yako juu yao. Naachilia neema yako juu yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia neema yako juu yao. Neema yako juu yao, e Bwana. Neema ikaongezeke kwao katika jina la Yesu. Nguvu iliyoko madhabahuni ikafanye kazi, ikawatofautishe watu, ikawainue watu, ikawabadilishe maisha watu, ikawape watu hatua zingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye alikwama mahali, neema ikambebe katika jina la Yesu. Natabiri neema yafuate, natabiri neema yafuate, natamka baraka kwa ajili ya yeyote ambaye amesimama na madhabahu hii, na yeyote ambaye yuko kinyume na madhabahu hii, kuipiga kwa siri, kwa maneno, kwa namna yoyote ile. Ee Bwana, nguvu ya madhabahu inyanyuke na kumuonyesha kwamba yupo Mungu wa kweli anayeabudiwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa yaondoke kwao katika jina la Yesu. Magonjwa yaondoke kwao. Asiwe mtoto wa kuugua, asiwe mtoto wa kuishia njiani, asiwe mtoto wa kukata tamaa. Mtu asikate tamaa kwenye kila hatua ya maisha. Mtu asikate tamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako e Bwana ikafanye kazi katika jina la Yesu. Kisukari, presha, magonjwa yote na yakausha kwa jina la Yesu, na yakausha kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu na ukausha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe sasa. Unaweza.